Na wazalishaji wa sukari nchini wameendelea kulalamikia uingizwaji wa sukari sokoni kutokana na mianya iliyopo, huku wakibaini sukari iliyopo sokoni ni ya kiwandani ambayo huingizwa kwenye soko kama sukari ya majumbani na hivyo kuathiri maendeleo ya uzalishaji wa sukari nchini. Mbele ya waandishi wa habari Dar es Salaam, wazalishaji hao wamesema mbali na njia hiyo pia kuna uingizwaji wa sukari iliyofungwa kabla ya kuingia sokoni, sukari ya matumizi ya majumbani inayoingia pasipo kibali maalum, pamoja na sukari zinazoingizwa kwa njia ya magendo ambayo huwekwa mifuko ya sukari ya viwanda vya hapa nchini ili kuhalalisha hujuma hiyo. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Chama cha Wazalishaji wa Sukari nchini wamesema wapo kwenye maandalizi ya kuanza uzalishaji wa sukari wakati wakiwa na sukari kwenye maghala tayari kuingia sokoni, kipindi ambacho maduka makubwa nchini yameonekana kuuza sukari ya viwandani kwa matumizi ya majumbani, jambo ambalo ni kinyume cha sheria ya sukari ya mwaka 2015. Akisoma tamko la wazalishaji wa sukari nchini, Fimbo Butala, ambaye pia ni mkurugenzi wa biashara kiwanda cha sukari cha Kilombero, amesema wamejitokeza kuiomba serikali kudhibiti mianya yote iliyobaki ya kuingiza sukari kinyume cha taratibu na wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Pamekuwa na kiwango kikubwa cha sukari kinachoingia hapa nchini kuliko mahitaji ya sukari, na hii inathibitishwa na mrundikano wa sukari, mrundikano mkubwa ambao uko katika maghala yetu tuliyohifadhi sukari ya nakisi ambayo tumeingiza nchini, lakini imeshindikana kuuza kwa kiwango kinachotarajiwa kutokana na wingi wa sukari ulioko hapa sokoni kabla ya uzalishaji wa viwanda vya ndani haujaanza. Hivyo basi, sisi wazalishaji wa sukari nchini tunaiomba serikali izibe mianya yote mikubwa na midogo ya uingizaji wa sukari kinyume na taratibu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kiwanda cha sukari cha Kagera pamoja na Mtibwa, ambaye pia ni mkurugenzi wa chama cha wazalishaji wa sukari nchini, amesema hata pakeji za kufoji za sukari hizo za magendo baadhi zinafanyika hapa nchini.
Sasa utakuta hiyo sukari zinazoingizwa kimagendo, alafu watu hapo hapo wanataka tena kufanya uhalifu, akaichukua ile sukari ya magendo akaiweka katika mifuko ya wazalishaji nchini. Na hili swala limezagaa. Tunaziomba taasisi husika, maanake kutokana na sheria hichi kitu hakiruhusiwi kabisa kuribegi, na sheria inajieleza wazi.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage alipozungumza na mwenzetu Barwani Muuza aliweka bayana namna ambavyo serikali inadhibiti ubora na uingizaji wa sukari nchini.
Nikueleze kwa upande wetu sisi tunazo taasisi ambazo zinahusika na kudhibiti kila chakula, kila bidhaa inayoingia ndani. Lakini bidhaa ya chakula inapewa uzito wa kipekee na jukumu hili linasimamiwa na sheria ya sukari. Kwa mfano, upande wa sukari kuna sheria ya sukari ambayo kwa utaratibu wetu sasa hapa, kabla hujaingiza sukari hapa nchini lazima ile sugar board ikupe approval. Lakini pamoja na mamlaka ya sukari kuna watu wa TFDA, kuna watu wa TBS na kuna watu wa mkemia mkuu wa serikali.
Kwa mujibu wa taarifa za wazalishaji hao, mwaka jana walizalisha tani 303,000. Mwaka huu wanatarajia kuzalisha tani 348,000, huku mikakati yao ni kuendelea kuongeza uzalishaji kufikia lengo la kuzalisha tani 390,000 ifikapo mwakani. Hivyo kwa kuendelea na ukiukwaji huo watawakosesha masoko ya uhakika na hasara. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.